Kwa hiyo sisi tunasema ya kwamba pesa hizi zinazokuwa allocated kuenda katika serikali zetu za ugatuzi ziende haraka iwezekanavyo.
Swali langu la mwisho wakati ambapo tunakamilisha ni kuhusiana na swala hilo hilo la broad-based, na wengi wakati wa handshake walikuwa na maswali kuhusiana na msasa ama kuweza ku oversight wakati ambapo kunakuwa na arrangement kama hii ya broad-based ama wakati kunakuwa na arrangement kama ile ya handshake iliyopita. Wengi waliibua maswali kuhusiana na msasa wenyewe. Unaweza kuwahakikishia wananchi katika haya maswala ya broad-based mambo yatakuwa tofauti?
Kama unaweza rejelea hilo swali ingekuwa bora zaidi, lakini kama nitakujibu
Nimesema katika swala hilo hilo niruhusu nirejelee ndio ulipate kwa kikamilifu. Ninauliza endapo katika maswala haya ya broad-based mambo yatakuwa tofauti, haswa katika maswala ya oversight. Kwa lugha ya Kiswahili wanasema ni kupiga msasa. Manake katika serikali iliyopita wakati ambapo kulikuwepo na handshake, wengi wa Wakenya walilia sana kwamba kulikosekana oversight katika maswala mbalimbali na baadhi ya mambo kupita jinsi ambavyo hayakustahili. Itakuwa tofauti?
Itakuwa tofauti. Nafikiria wakati huu kwa sababu serikali hii ni ya mapana na marefu na imeingiza kila mtu ndani ya serikali, sisi tukiwemo hapo ndani ya serikali pia, kama ndani ya broad-based, na baba kama kinara wetu Baba Raila Amolo Odinga akiwa hapo ndani, sisi tuko na imani kama tunavyojua ya kwamba baba ndio mwanzilishi, baba ndio baba wa ugatuzi, na baba ndio ana azma yake ya kuona ya kwamba ugatuzi umefaulu ndani ya Kenya. Ndio sababu amekuwa akijitolea mhala wa mbele kabisa. Kwa hiyo mimi nina imani ya kwamba njia hii ambayo tumeifuata hivi sasa, ugatuzi utafaulu katika broad-based. Hiyo ndio mimi naweza kukwambia, na imani yangu iko hapo.
Asante sana kiongozi wa wachache.